Jeshi la Polisi Kanda Maalum linapenda kutoa taarifa ya kuuawa kwa majambazi wawili na kupatikana na silaha mbili na risasi tano na maganda sita ya risasi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kuwaua majambazi wawili ambao majina yao hayajafahamika na kufanikiwa kupata silaha mbili ndogo, yaani pistol, zikiwa na risasi tano ndani ya magazine. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 1/7/2019 kwenye majira ya saa 8:30 mchana huko maeneo ya Kitunda maarufu kama Machimboni, kikosi kazi cha polisi kanda maalumu kilifanikiwa kupambana na wahalifu hao ambao askari walipata taarifa kwamba kuna majambazi ambao walikuwa wanavizia kutaka kufanya uhalifu maeneo hayo, lakini mara baada ya askari kuweka mtego, majambazi hawa baada ya kuwaona askari waliwashtukia na kuanza kufyatua risasi kwa kutumia bunduki hizo ndogo kama nilivyosema, na katika majibizano hayo askari walifanikiwa kuwapiga risasi majambazi hao wawili, lakini majambazi wawili walikimbia na msako mkali unaendelea ili kuweza kuwapata hao wengine waliokimbia, kwa kuwa msiri pia amefanikiwa kutupa taarifa ya wahusika. Silaha zilizoweza kupatikana eneo la tukio ni namba za usajili namba A 558816 iliyokuwa na risasi tatu ndani ya magazine, lakini silaha ya pili ni namba A 963815 TZK 101418 ikiwa na risasi mbili ndani ya magazine. Aidha, katika majibizano hayo ya risasi, majambazi hao walipigwa risasi na baadaye askari waliwachukua wahusika ili kuwakimbiza kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa tiba, lakini risasi zile mara baada ya kufika ilithibitika kwamba wameshafariki dunia kutokana na kupigwa risasi hizo na kuvuja damu. Kama nilivyosema, msako mkali ni endelevu kuhakikisha kwamba wanatafutwa hao wengine walioshiriki pamoja na hawa marehemu wawili ambao miili yao imehifadhiwa pale Muhimbili kwa ajili ya uchunguzi. Niendelee kutoa onyo kwa wahalifu ambao bado wanaendelea kubahatisha maisha yao kwa kufikiria kwamba wanaweza kuishi kwa kuwashambulia Watanzania wasio na hatia, Watanzania ambao wanatafuta mkate wao kwa kutoa jasho. Wao wanatafuta bunduki kwa ajili ya kuja kutafuta kipato kwa kuua na kujeruhi Watanzania wasio na hatia. Hawatabaki salama. Sisi tunaendelea kufuatilia, tumejipanga. Yeyote ambaye ataingia kwa lengo hilo, kuingia inaweza ikawa rahisi, lakini utokaji matokeo ni kama haya. Ninawashauri tu, ushauri tena wa bure, wabadili kazi ya kufanya, watafute kazi ambayo itawawezesha kupata mkate wao halali.